Karibu Tuzo Online.
Asante sana kwa wewe ambaye bado unaendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Baada ya kutolewa ligi ya mabingwa barani Afrika kwa jumla ya mabao 2-1 na klabu ya Al Hilal kutoka pale nchini Sudani, klabu ya Yanga imeweza kupangwa kucheza dhidi ya Club Africain kutoka pale nchini Tunisia katika mchezo wa playoff ya kuweza kuwania kucheza makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, na Yanga itaanzia tena nyumbani Novemba 2, 2022, kisha marudiano yatakuwa Novemba 9, 2022 nchini Tunisia. Sasa baada ya kupata taarifa hiyo, kwanza tuifahamu Club Africain ni klabu gani, lakini pia na taarifa mbalimbali ambazo zinahusiana na klabu hii. Club Africain ni klabu ambayo inapatikana nchini Tunisia na inashiriki ligi kuu ya Tunisia, na hii ni klabu ambayo ukiachilia mbali mpira wa miguu, lakini pia ina michezo mbalimbali ambayo ipo ndani yake, ambapo kuna mchezo wa kikapu, lakini pia wana timu ya mchezo wa kuogelea na pia wana timu ya mchezo wa volleyball. Na hii katika historia tu ya nchi ya Tunisia ni klabu ya kwanza kabisa kutoka Tunisia kuweza kushinda kombe la kimataifa, ambapo waliweza kushinda ubingwa wa kombe lililokuwa linafahamika kama Magharibi, ambao ulikuwa ni mwaka 1971, na miaka 21 baadaye, yani mwaka 1991, wakawa ni klabu ya kwanza kutoka Tunisia kuweza kushinda ubingwa wa mabingwa barani Afrika. Jina lake halisi ni Club Africain, lakini nickname ambayo wanatumia ni El Club, na ilianzishwa tarehe 4 ya mwezi wa 10 mwaka 1920 ikiwa tayari imetimiza miaka 102. Uwanja ambao wanatumia unaitwa Stade Olympique de Rades na una uwezo wa kuchukua mashabiki 60,000 kama tu uwanja wa Benjamin Mkapa. Na kwa hivi sasa kwenye ligi wanashika nafasi ya 4. Katika jezi zao ambazo wanatumia, jezi ya nyumbani ni nyekundu ikiwa na michirizi meupe, lakini jezi ya ugenini ni jezi ya bluu ikiwa na michirizi mekundu, na jezi namba 3 ambayo wanatumia ni jezi nyeupe ambayo hii ina michirizi mekundu. Ukiachilia mbali yote ambayo wako nayo katika mashindano yote, wameweza kuchukua ubingwa wa ligi ya Tunisia mara 13, ambapo waliweza kuchukua kuwa mabingwa mwaka 1947, 1948, 1964, 1967, 1973, 1974, 1979, mwaka 80, 90, 92, 96, 2008 na mara ya mwisho ilikuwa ni mwaka 2015. Lakini pia waliweza kuchukua ubingwa Tunisian Cup ambao ni sawa na kusema FA, ambapo walichukua mwaka 1965, 1967, 68, 69, ambapo hapo ukiangalia ni mfululizo mwaka 70, lakini pia 1972, 73, 76, 1992, 98, 2000, 2017 na mara ya mwisho ikawa ni 2018. Lakini pia waliweza kuchukua Tunisian Super Cup mara tatu, ambapo walikuwa mabingwa mwaka 1968, 1970, 1000 na mwaka 1979. Katika michuano ya Afrika wameweza kuchukua kuwa mabingwa wa African Cup of Champions Club mara moja, ambapo walikuwa mabingwa mwaka 1991 92. Lakini pia ukiachilia mbali mashindano hayo ya kibara ambao waliweza kuchukua African Cup of Champions mara moja ambao ilikuwa ni msimu 1991 92, lakini pia katika mashindano ya kidunia waliweza kuchukua Afro Asian Club Championship mara moja ambayo hiyo nayo ilikuwa ni msimu 1991 92. Na katika michuano ya kikanda ambapo katika ukanda wa bara la Afrika, lakini kwa upande wa Waarabu waliweza kuchukua Arab Cup Winners mara moja, na hiyo ilikuwa ni mwaka 1995. Lakini pia Arab Champions League mara moja walikuwa mabingwa mwaka 1997. Lakini pia North African Cup of Champions mara mbili ambapo walikuwa mabingwa mwaka 2008 na mwaka 2010. Mwaka 1971 kama ambavyo nilikuambia walikuwa Maghrib Cup Winners ambapo walichukua mara moja, na Maghrib Champions Cup waliweza kuchukua mara tatu ambapo walikuwa washindi mwaka 1974, 75 pamoja na mwaka 1976.
Lakini pia kama ambavyo ilivyo kwa baadhi ya mechi ambazo kama Simba na Yanga ambazo kwa huku ni dabi, lakini hawa wapinzani wao wakubwa ni AS Tunisia ambao hawa hii ndio dabi kwao kule. Lakini pia Etoile Sportive du Sahel ni wapinzani wao wa kawaida, lakini pia Club Sfax hawa pia ni wapinzani wao wa kawaida, lakini pia Stade Tunis hii pia inakuwa ni dabi. MS Alger hawa ni wapinzani wao wa kawaida, lakini pia Constantine hawa pia ni wapinzani wao wa kawaida. Lakini pia ukikitazama kikosi chao hawa Club Africans ni kwamba karibia asilimia kubwa zaidi ya wachezaji wake ni kutoka nchini Tunisia, lakini pia na wachezaji kutoka Algeria, lakini pia na wachezaji wachache kutoka Niger pamoja na Benin. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wengi wanatokea katika nchi yao ya Tunisia. Kama ambavyo niliweza kukuambia tu ni kwamba hii ni klabu ambayo inahusisha ukiachilia mbali mpira, ni klabu ambayo ina timu ambayo inashiriki mchezo wa mpira wa mikono, lakini pia mchezo wa mpira wa kikapu, bila kusahau klabu ya mchezo wa kuogelea pamoja na mchezo wa volleyball. Na kama ambavyo uliweza kusikia ni dondoo mbalimbali kuhusiana na Club Africans. Kumbuke tu kwamba Club Africans walikuja Tanzania ambako walicheza na Kipanga mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Mchezo wa kwanza uliweza kuisha kwa sare ya bao 0-0, lakini mchezo wa pili Kipanga kutoka pale Zanzibar wakaweza kupokea kichapo cha mabao 7-0. Ni mchezo ambao ulichezwa tarehe 16 ya mwezi wa 10 mwaka huu 2022. Kwa hiyo kama ambavyo unaweza kutazama, hiyo ni rekodi zao ambazo wako nazo. Unaweza kutuambia kwenye comment section hapo chini, ungepata nafasi ya kukaa na benchi la ufundi, ungeshauri vipi kuelekea mchezo huo wa ligi ya kombe la shirikisho barani Afrika wa mtoano kuelekea makundi kombe la shirikisho barani Afrika? Tunafahamu vile ambavyo Yanga wamekuwa hawana bahati na michezo ya kimataifa, kwa hiyo ni kutazama tutaona watakuwa wamejipanga vipi, lakini pia tutegemee na kile ambacho watakuwa wamejifunza kutoka ligi ya mabingwa barani Afrika.
Baada ya
Michezo yote miwili, ambapo mchezo wa kwanza waliweza kucheza na Zalan na wakashinda, lakini pia mzunguko wa pili wakakutana na Al Hilal, mechi ya kwanza wakitoka sare ya bao 1-1, na mchezo wa pili pale Sudan wakiweza kupoteza kwa bao 1-0, hivyo kutolewa na kuangukia kombe la shirikisho barani Afrika. Usisahau tu kusubscribe na kuacha maoni yako hapo chini. Sisi ni Tuzo Online.